Serikali kupitia Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ameviagiza vyombo vinavyohusika kuchunguza kifo cha mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT Akwilina Akwiline ili kubaini chanzo cha kupigwa kwake risasi wakati polisi wanawasambaratisha wafuasi wa Chadema. Profesa Ndalichako akiwakilisha serikali kuaga mwili wa mwanafunzi huyo amesema watahakikisha waliohusika anachukuliwa hatua za kisheria na hivyo kutaka wananchi watulie kipindi hiki uchunguzi ukiwa unaendelea. Mwili wa Akwilina umeagwa huko simanzi ikitanda katika chuo cha NIT alichokuwa anasoma, ambapo baadhi ya wanafunzi wamepoteza fahamu wakati wakitoa heshima zao za mwisho kabla ya kusafirishwa kuelekea Rombo kwa maziko yatakayofanyika hapo kesho. Sheila Mkumba ameandaa taarifa hii.
Eneo hili limetawaliwa na majonzi na simanzi, ambapo ibada ya kuaga mwili wa Akwilina ikifanyika katika chuo alichokuwa mwanafunzi wakati wa uhai wake. Watu waliojitokeza hapa walikuwa na mabango mengi yakitaka kupata chanzo cha kifo hicho, ambapo waziri wa elimu akawatuliza huku kiongozi aliyeongoza ibada akitaka aliyetenda kosa aombe radhi hadharani.
Serikali inachukulia swala hili kwa uzito mkubwa sana. Tayari Rais amekwisha viagiza vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe kwamba vinafanya uchunguzi na wale waliohusika waweze kuchukuliwa hatua zinazostahili kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Na mimi nitumie nafasi hii kutoa wito kwa vyombo vinavyohusika kuharakisha uchunguzi huo ili wale wote ambao wamehusika basi waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Lakini vile vile tunaamini kwamba uchunguzi huo utasaidia pia katika kudhibiti matukio ya namna hii yasiweze kujitokeza tena katika siku zijayo.
Risasi haiwezi kuwa imeenda yenyewe, lazima itakuwa imepigwa na mtu, na huyu mtu na imani ana akili timamu. Hawezi akawa ni mtu ambaye hana akili timamu, ana akili timamu. Sasa ni nini kimetokea? Kwa nini huyu mtu alipiga risasi? Hilo ni swala ambalo kila mmoja inabidi kuliombea. Tuwe na hekima ili tuweze kuishi kadiri ya maandiko matakatifu yanavyo.
Ukawadia wasaa wa msemaji wa familia kumwelezea marehemu pamoja na viongozi wa chuo cha NIT ambacho alikuwa mwanafunzi wake.
Akwilina alikuwa mzima kabisa na mchangamfu na ni binti mwenye kujiamini. Alitoka chuoni na kuaga wenzake anaelekea Bagamoyo kuandaa sehemu ya kufanyia field siku ya tarehe 16 mwezi wa pili 2018. Ghafla familia ilipata taarifa kwamba binti yao amepatwa na tatizo, amepigwa risasi akiwa ndani ya basi. Familia ilipofika eneo la tukio ikagundua taa iliyomulika.
Wizara ya Mambo ya Ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kuwa haki inatendeka juu ya tukio hili lililopelekea kuondoa uhai wa ndugu yetu mpenzi wetu Akwilina Bafata Akwilini.
Niwaombe wanafunzi wenzie, lipokeeni hili. Roho Mtakatifu awatie moyo ili kusudi muweze kumalizia mitihani yenu salama.
Tuendelee kumwombea binti huyo mpendwa.
Akwilina Akwiline alipigwa risasi akiwa kwenye daladala eneo la Mkwajuni kipindi ambacho alikuwa anaendelea na mitihani yake kwa ajili ya kumaliza muhula wa kwanza wa masomo katika chuo cha NIT na sasa anatarajiwa kuzikwa kesho. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.